Naibu Rais William Ruto anaendeleza kampeni zake eneo la Magharibi, ambapo hii leo imekuwa siku ya tatu akizuru kaunti ya Busia. Kwenye ziara hiyo, Ruto amefanya ziara katika maeneo bunge yote 7 ya kaunti ya Busia, ambapo alianzia eneo bunge la Teso Kaskazini na baadaye kukamilisha eneo bunge la Budalangi. Robert Malala ni mwanahabari wetu kaunti ya Busia na anatuarifu zaidi.
Kwenye ziara hiyo, Ruto amefanya mikutano katika maeneo bunge yote 7 kaunti ya Busia, ambapo alianzia eneo bunge la Teso Kaskazini, Nambale, Teso Kusini, Matayos, Butula, Funyula na hatimaye Budalangi. Akizungumza katika kituo cha kibiashara cha Dungosi na ubunge la Teso Kusini, Ruto amekemea mabwenyenye katika Mlima Kenya ambao wamesema kuwa wanapanga njama kuamulia Wakenya mkondo wa kisiasa na kiti cha urais.
Tutakomesha hiyo kiburi yao na madharau yao, kwa sababu tukikubali ati watu 50 ati kwa sababu wako na pesa ati watuamulie nani atakuwa kiongozi wetu, mnajua ile kitu watafanya mwisho? Watakuja hapa watuambie nyinyi hamna pesa, leteni bibi zenu tuwazalishe watoto. Mimi nimesema mwaka huu ndio mwaka wa kumaliza kiburi na madharau ya watu wachache.
Aidha, amepuuzilia mbali madai kuwa atanyimwa nafasi ya kuongoza taifa hili hata akishinda katika uchaguzi mkuu wa mwezi 8, huku akisisitiza kuwa kamwe haitafanyika na Wakenya wenyewe wataamua viongozi wao.
Wameanza kusema oh, unajua Ruto atafika kwa debe, lakini hata akishinda deep state sijui na system itamunyang'anya kura. Sasa nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Mkiniona hii ya tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema. They will do nothing. Hakuna kitu watafanya hawa. Hawa ni watu bure ya porojo tu na propaganda.
Akipigia debe mfumo wake wa kubadilisha uchumi almaarufu bottom up, Ruto amesema kwa serikali yake itatenga shilingi bilioni 50 ili kupiga jeki wafanyabiashara wa chini, mbali na kutenga shilingi bilioni 100 kustawisha sekta ya kilimo kama njia moja ya kuboresha uchumi.
Mwaka huu tunaweka 50 billion pesa ya serikali. Mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mpango ya ajira ya hawa vijana. The first mwaka huu tunaweka 100 billion kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority.
Mase na Eugene Masombo wamedai kuwa kaunti ya Busia imesalia nyuma kimaendeleo kutokana na utendakazi duni wa viongozi wa chama cha ODM, wakisema kuwa wako tayari kuwatifulia kivumbi.
Sasa wale wanasema hii ni ngome, wamepewa kura miaka mingi, watuambie ni yapi wametutendea, wamewahi fanya na wanataka kukuja kutufanyia yapi. Basi wananchi sasa wataamua. Kama sisi Teso South, labda ile tunaweza jivunia peke yake ni umbrella tree ambao ilipandwa na Raila kule kwa ofisi ya chief kule Amukura. Hatuoni kingine, labda wakuja watuambie mambo mengine ambayo tumewahi fanyiwa.
Watu wa kwanza wametusaidia kwa kampeni na hawa viongozi wa ODM. Wametusaidia sana kwa sababu wamekuwa uongozini hapa Busia kwa miaka 10. Senator amekuwa ODM, Women Rep ODM, Governor ODM, majority MPs ODM, MCAs majority ni hao. Lakini wametusaidia kutufanyia kampeni sana kwa sababu hakuna kitu wamefanya. Tuna pahali ya kuambia kuongoza sio chama. Kama uongozi ni chama, basi ODM sio chama ya kuongoza.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia.